Tukisonga mbele ni kwamba katika azma ya kurejesha amani miongoni mwa taasisi zinazosoma mpakani katika kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imetoa msaada wa vyakula vya msaada ikiwemo mahindi na maharage ili kuwasaidia wanafunzi wanaofanya mitihani yao ya kitaifa kuanzia Jumatatu Oktoba tarehe 30. Wanafunzi wamelazimika kuhama au kukatisha masomo yao huku familia zikilazimika kutafuta kimbilio katika maeneo salama zaidi. Vituo vya afya vya ndani pia viko hatarini na haviwezi kutoa huduma muhimu za matibabu. Wakati wa mchango huo, gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin alithibitisha kuwa serikali yake itabadilisha shule ya wasichana ya St Mary's Cheptulel wa kituo cha uokoaji.
Shule kama tano katika sehemu hii bado haijafunguliwa. Shule ya Cheptulel Boys, Cheptulel Primary na zingine tatu bado haijafunguliwa. Na mimi kutembea kwangu na viongozi wengine hapa, tukiwa na naibu wa gavana hapa na mama wa kaunti na MCS kadhaa, tumekuja ile tunasema inspection tour, kwa sababu tumesikizana jana kama viongozi wa West Pokot, na rais pia ameamrisha waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama kwamba hizi shule next term zote siwe zimefunguliwa. Na mimi kama gavana nitachukua jukumu langu kuona kwamba tunashirikiana na viongozi wengine, yale itatakikana tufanye lazima tutafanya kwa uwezo wetu wote kama kaunti na serikali kuu, lazima tufanye, tuone kwamba shule zote hii imefunguliwa na pia amani imedumishwa katika sehemu hii.